Wamefanikiwa, wakarudi wanarukaruka, wakasema, Bwana, hata shetani anatutii kutupitia jina lako. Mambo mengi yanatendeka kupitia jina la Yesu.
Amen.
Wamkatae Yesu, wamkubali Yesu, Yesu anafanya. Wamkatae, wampende Yesu anatukuzwa. Hata pepo wanamtii Kristo. Itashangaza kwana mapepo yanamtii Yesu, halafu wewe mwanadamu uliyejaliwa unashindwa kumtii Yesu. Unakuwa na kiburi, unakuwa na hivi na hivi. Mungu atusaidie. Kwenye Sunday school tulimalizia pale, nimemsikiliza mtumishi wa Mungu mwisho pale akasema wenye kiburi wanafanya nini?
Wanangu.
Ukiwa na kiburi wakati wowote, Mungu atakushusha tu, hata uweje, hata kama umefanya nini. Mungu atusaidie sana. Tusiangalie mafanikio. Mafanikio yanapita, Bwana anakupa alafu vinapita. Mungu atusaidie sana, lakini ufalme wa Mungu wadumu milele na milele.
Amen. Amen.
Yesu atusaidie.
Amen.
Hapa Bwana Yesu anasema msifurahi kwa sababu pepo wanawatii. Furahini kwa nini? Kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Leo tumepata ndugu wawili hapa wameandikwa majina yao mbinguni. Hata
Amen.
yafutwe kwenye kitabu cha hukumu na yaandikwe kwenye kitabu cha uzima. Yameshapita. Mungu atusaidie.
Amen.
Malaika mbinguni wameshangilia, mbingu na nchi zimefurahi. Yesu kwenye kiti chake cha enzi amefurahi, amefurahi. Awabariki wale walioandikwa majina yao leo, ila tahadhari, muangalie majina yenu yasifutwe. Hata mimi ninalinda jina langu lisifutwe. Hata wachungaji, watumishi wa Mungu wanalinda majina yao yasifutwe. Haleluya! Yaani fanya ufanyacho, linda jina lako lisifutwe kwenye kitabu cha uzima. Limeshaandikwa. Shangilia, furahia, enenda kwa hofu wakati wako wote utakaoweza kuishi juu ya uso wa nchi, ukijua kwamba umekombolewa, umenunuliwa, Yesu amegharimika, akaliandika jina lako kwenye kitabu cha uzima, lisifutwe. Narudia tena, nasema jilindeni jina lako lisifutwe. Na jina lako lisifutwe kwa sababu gani?
Amen.
Nitaenda haraka haraka. Jina lako lisifutwe, mche Mungu, uwe mtakatifu kama yeye aliyekuita alivyo mtakatifu. Jina lako halitafutwa siku ile majina yakiitwa, na wewe uitwe uwepo.
Amen.
Usije ukaimba kwaya, usije ukajisumbua, usije ukawa hukosi ibada kila siku. Kunapotangazwa maombi upo, kunapotangazwa kazi ya Mungu upo, kunapotangazwa hiki upo, alafu siku ile usilisikie jina lako. Itakuwa ni huzuni, ni kilio na kusaga meno. Utakuwa umefanya kazi ya bure, utakuwa umemwabudu kwa midomo ya bure, lakini mioyo iko mbali na yeye. Tulinde utakatifu wetu, tulinde majina yetu yasifutwe kwenye kitabu cha uzima. Haleluya! Basi shika hilo neno mchana huu wa leo. Ni kijana, ni mama, ni mzee, ni nani, jina lako lisifutwe. Na hilo jina hakuna atakayelilinda, ni wewe mwenyewe. Uwe mtakatifu kama yeye aliyekuita alivyo mtakatifu. Tuthibitishe neno hilo katika kitabu cha Ufunuo 3:5. Haleluya.
Amen.
Nina dakika chache nitazitumia vizuri kwa uaminifu. Hebu tusome Ufunuo 3:8. Yule msomaji wangu.
Ufunuo 3:8 inasema, nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango Nitarudia.